Mashindano ya Muungano Cup yametamatika, mnyama akichukua ubingwa akimfikia na akifikia rekodi Young Africans. Mnyama amemtandika Azam FC bao 1-0. Baada ya mchezo kutamatika, mchambuzi wa soka Tanzania GEORGE AMBANGILE anasema mabingwa wa kombe la Muungano, acha nikuandikie vitu kadhaa ambavyo nimeviona leo. Simba Sports Club wamegoma kuwaruhusu Azam FC kutulia kwenye kiungo. Walikubali Fuentes na Bangala wawe na mali, lakini kupita ndani ndio waligoma na kuwafanya Azam FC kutupa sana mipira kwa maana ya 4-4-2 bila mpira, huku akifunga space katikati ya mstari wao wa ulinzi na kiungo, sehemu ambayo Faisal na Kipre wanapenda kucheza, kwa sababu Azam FC wakiwa na mali, fullbacks wao wanapanda kufanya underlaps, kuingia ndani zaidi na kuwaacha wingers wao wapokee mipira wakiwa chini. Sop na Sira, Simba kila ambacho wanapopora mpira, zile turnovers, wanapata space kubwa za kushambulia pembeni ya uwanja, na walipata nafasi nzuri sana, hasa kipindi cha kwanza. Simba walikuwa wanacheza, unawaona kabisa wanaitaka hii fainali. Asilimia kubwa ya wachezaji walicheza vizuri, kujituma na umakini kwenye mpira, kuwania mipira 50 kwa 50 na second balls. Azam FC walikosa idea za kutosha katika vipindi vyote viwili. Pembeni palikuwa pagumu kwao, kupita ndani ilikuwa ni ngumu kiasi kwamba ilikuwa inahitaji mchezaji mmoja mmoja afanye jambo la kiwango cha juu peke yake ili aweze kutokea pale. Yule Fuentes ana vitu na ni mchezaji wake ametulia sana, anajua kuziba space na kuzuia space, lakini pia ni mzuri hewani. Golikipa Azam FC amepunguza sana idadi ya magoli ya kufungwa ya Azam FC hasa kipindi cha kwanza, ila Willy Essomba Onana da Simba Sports Club amepigwa. Saido kacheza mechi nzuri kwenye namba 10, uchaguzi wa pasi zake ni za moto na ni sahihi zaidi. Ngoma na Fabri na Baba Kasal energetic kwenye kiungo. Adolf keep it up the champs. Kipre Junior anavyoficha mali na dribbling zake, unaona jinsi Abdak Benchika alivyokuwa anahitaji hili kombe. Ngao ya Jamii plus Muungano Cup, kinachofuata ni historia kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia ni historia kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Ni uchambuzi wa GEORGE AMBANGILE, mchambuzi wa soka Tanzania, baada ya mechi ya Simba na Azam FC kutamatika, Azam akikubali kichapo cha bao 1-0 mbele ya mnyama mkali wa mwituni.